Hapana, ila moyoni mwangu namtamani vibaya.
Anakukera tu.
Yaani sio kama simpendi, nampenda kama binadamu mwenzangu, kama mwanamichezo mwenzangu, ila ndani ya moyo natamani sasa ile fight mimi na yeye itimie. Yeah.
Lakini nyewe huwa mnajibizana tu mitandaoni huko, hamjawahi ile kupigiana simu. Bwana wewe sikiliza wewe Hasani, mimi nakutamani wewe, kubali kusaini. Au Hasani akakupigia wewe tu hivi na hivi, hamjawahi kuongea kwenye simu wala kukutana hivi mkaongea.
Sina mawasiliano naye. Sina.
Na hujawahi kuwa na namba yake ya simu.
Nilishawahi na alishawahi kuwa na namba yangu. Yeah.
Lakini ile mkutana hivi titi for tata pa tusaini mtu pigane.
Yule mimi na yeye yani kikubwa zaidi, yani mimi hata tukikutana hivi. Mimi kitu ama kitu chochote zaidi ya kutamaniana hivyo tu.
Na namsalimianage yale.
Kupea nani kwa simu? Sasa hatujai kukutana, na hata tukikutana mimi siwezi kumpotezea, nitamwambia tu mambo vipi.
Yani mkutana hivi.
Yeye akikausha atajua yeye mwenyewe. Ila mimi niko hivyo. Siwezi nikakutana na mtu ambaye namfahamu. Na hata mtu msomjua, mimi naweza nikapita hapo na gari yangu nakuta watu wamesimama. Watu wengi wanaambia afu mimi nifunge kioo hapana, nitasimamisha jamani wazima sasa kwema kwema haya. Huyo hivyo. Kwa hiyo hata nikikutana naye siwezi kumpita. Ni champion. Mambo vipi? Kanuna baridi kanipa hai bwana poa bwana mwanangu huyo poa. Tutakutana maeneo. Hivyo.
Mambo yamekuwa mengi na hata mapromota wenyewe wakikaa huko ndo promota anawaza sasa niandae fight hii, anaona kama mambo mazito mazito kidogo, lakini inshallah itakaa. Ikifanikiwa hiyo fight Twaha, unatamani kumpiga Hassan? Hiyo kwa point.
Mambo haiwezi kuelezeka. Sawa. Ila kikubwa zaidi mimi naamini Watanzania watapata ile burudani, kile kitu wanachokitaka. Mashabiki wa Hasani watafurahi na mashabiki wangu pia watafurahi. Kila kikubwa zaidi haiwezi kuongeleka yote zaidi. Kwanza jamaa yeye ndio awe mwepesi katika kutia wino tu. Ila kwa upande wangu mimi haina shida. Mimi muda wote bwana inshallah.
Haya bana, bila shaka mapromota wanawasikiliza na wanawaona na ifike muda ukubwa wenu uonekane pale ulingoni. Nikusikia umetoa na option pia ya kwenda kucheza Tanga. Kwa nini?
Mimi nilifanikiwa kwenda Tanga, timu yangu ya Azam FC ilikuwa inacheza. Nikaona niende na mimi kuisupport pamoja na timu yangu, timu Kiduku. Umeona, lakini mapokezi nilipopokelewa Tanga, kwanza sikuamini kama nitapokelewa hivyo. Yaani kuna watu wananipenda Tanga, naweza kusema hatari. Watu wana mapenzi sana na mimi. Umeona? Wapo ana mashabiki zake, lakini kwa nilivyoenda mimi kikweli wamenipokea mapokezi mazuri sana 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 sana. Yaani nikajisikia niko Morogoro vile. Yaani nikajisikia niko nyumbani. Kwa hiyo ndio maana pia nikatoa option hiyo yoyote bwana, hata kama Tanga mimi niko tayari kokote, ila hata kama Tanga mimi nipo lazi kwenda pia.
Wewe unachokitaka ni ile ulingo wao nyumbani kwao. Nimempiga mbele ya ndugu zake.
Mimi sio hicho kwa nataka, ila nimezungumzia kutokana na mapenzi ya watu wa Wanatanga. Umeona? Nimeona na watu wakarimu. Sawa. Sio wote wana tabia za kuongea kama yeye au wana kauli chafu kama yeye, hawakosekani. Sawa. Lakini wapo ambao wana discipline. Sawa. Kwa hiyo kikweli ni ukarimu wanaonyesha mimi ndio maana nimepata faraja hata kwenda kule, kwa sababu hata mimi nilifika kipindi kuna sehemu gari yetu ilizingua. Umeona, sijui nini sijui nini fan belt sijui katika, lakini ikabidi pale ivutwe kwa sababu tulikuwa polini. Umeona, ila watu watapotokea championi, wewe bwana, wewe bwana, mapema wataanza kusukuma ile nipewa kwa gereji. Umeona, kwa sababu shughuli ilikuwa ndefu, nikabidi nitafute sehemu ya kulala. Kuna sehemu baba kuna ka hoteli fulani tukachukua, nimelala. Tena mwisho wa siku hata kwenye hoteli, wow, sisi tunakukubali sana bwana, wewe unakulipa, mnakulipa. Nikamwambia bwana, hii biashara bwana, hamna bwana.
Tanga huko.
Tanga hiyo, unajua hamna kulipa bwana, bwana chukueni bwana, hamna bwana, hii biashara jamani. Mzee kanirudishia hela, hamna bwana, sisi tukubali, tukuombea dua kweli. Tena tunamtaka huyu wa kwetu huyu. Wewe yani watu wa Tanga yeye pia wanamtaka. Kasa jamani, sasa biashara jamani. Kwa hiyo umeona, kwa hiyo mwisho siku kile kitu yani umeona kabisa watu wa Tanga wana show love sana mimi.
Nimeona pia kuhusiana na issue ya milioni 250, nikaona kama haijakaa vizuri hivi. Ni nani alitaka kutoa hiyo pesa ili mpigane?
Mapromota wapo, umeona.
Milioni 250 kwamba iwekwe 500, wewe 250 naye 250, au ile milioni 250 ivunjwe 125.
Hapana, jamaa fununu ambazo zilitokea sawa, kuwa anasema 200 anatoa 600 sawa, 250 yeye, 250 mimi, lakini mshindi pia atampa 100. Yeye ndio kitu ambacho kizungumza.
Promoter alijitokeza.
Kwa hiyo ndio hivyo bwana.
Na bado Hassan akakataa. Taarifa ulizopewa.
Wewe ndio taarifa nilizozipata mimi ni hizo. Kaenda sijui kwenye B sijui nini. Unasema tu haya bwana, sijui tumsikize kijana atakotaka yoyote. Mimi gari la jeshi mzee. Sho mimi namshukuru Mungu nimejipanga, niko vizuri. Kimaisha pia niko vizuri, namshukuru Allah nilipotoka tofauti na nilipo. Nadhani umekuja nyumbani kwangu na nyumbani kwangu kwingine kupo. Niko vizuri alhamdulillah, na bado na kiu kwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi vyovyote itavyokuwa sho.
Hebu ngoja kwanza tu ili kama unalijibu uliendeende haraka haraka. Hasani anataka bilioni kupigana na wewe.
Kitu nilichokisikia mimi ndio iko promoter alichosema wanataka hivyo. Kwa hiyo mimi nikamwambia basi sawa, haina shida.
Kwa hiyo ili promoter aliandae, manake wewe yeye bilioni na wewe bilioni, bilioni 2.
Mimi makubaliano yangu mimi nitaambia tukitaka tuongee tutaongea mimi na yeye.
Lakini kwanza iwepo bilioni ya Hasani.
Asa yeye ndo ongea maswali inabidi ukamuulize ndugu yangu. Japokuwa ukienda kumwambia wewe umesikia nimeongea wapi? Kuna maelezo, kuna maandishi.
Atakataa.
Atakataa sana. Kijana bwana, kijana wetu.
Haya bana, kitu ambacho unatamani kushare na mashabiki zako, wao wenyewe wana kiu. Kusema ukweli, hata ukipita kwenye page ya Bongo Boxing ya Instagram, ukiposti unaposti tu kitu kingine kihusiana na Twaha, kihusiana na nani, lakini comment zinakuja pale, je, vipi bana, na Peak Time Promotion wanawaangalia hapa sasa hivi. Ili pambano, una nini cha kuwaambia mashabiki zako?
Mimi napenda kuambia sio mashabiki zangu tu, mpaka mashabiki wa Hasani na mashabiki wote wa Tanzania. Sawa bwana. Kikubwa mimi napenda kuambia ndugu zangu, sawa. Mimi nipo tayari kwa lolote mpaka sasa hivi. Sawa. Ila huu mvutano unaenda kulia kushoto upande wa Hasani, ila kwa upande wangu mimi mashabiki wa Hasani mimi niko tayari.
Unamshtakia?
Unajua kinachotokea hapa. Kuna watu kwamba mshakuwa boti ya taarabu nini. Kwa hiyo mimi sitaki hiyo mada na naambia, ndio maana napenda kuambia mashabiki wa Hasani. Team Kiduku, sawa bwana, mimi niko tayari. Umeona, kwa hiyo upande mvutano unatokea tu kwa ndugu yenu. Ila mimi niko tayari na pia namwambia pia hata Hasani bwana anani aje asaini, sawa, aonyeshe watu wake, awatoe kile kitu, kwa sababu amesema sasa hivi ipambana atapigana kwa ajili ya kwa ajili ya mashabiki yake. Sasa basi kwa ajili ya mashabiki wake.
Yaani kumaliza utata.
Sasa mashabiki wake wanahitaji. Mwisho kwa kama mashabiki wake wanahitaji, basi wape wakati ki mashabiki zako. Mimi niko tayari. Hivyo.
Tanga huko kwa.
Kokote. Kokote Tanga, Dar, wapi wapi. Promoter atapoona mimi sehemu gani kupakuweka ni pazuri, panafaa. Hata yeye alisema mimi nitaandaa hata mimi hata kitabu. Alisema kijana. Wakati yeye mwenyewe cholo maskini ya Mungu, kama hii ndio hivyo tutantalia nyingi.
Chochoro maana nini Twaha?
Cholo hana kitu. Sasa
Kwa hiyo Mwakinyo Promotion wakija kukuletea hela usaini utaki.
waje hata yeye mwenyewe bwana, mimi nakusainisha. Njoo, mimi nakukaribisha karibu, njoo. Ile kubwa tutumie tucheze, mashabiki zangu wakate kiu na mimi watu mashabiki zangu wakate kiu hivyo.
Alifurahisha kwamba Hasani aje na mikataba na kusainisha.
Aje na mkataba, yeye aje.
Yaani wewe na yeye mkae mzungumze sasa kama promoter na bondia.
Yeye aje. Sawa, hata promotion yake akija meneja yake yule. Iko sawa, meneja yake mtulivu sana, meneja yake pia udhaifu kidogo na maneno mazuri.
Udhaifa.
Yeah. Aje.
Shida iko kwa bondia tu meneja.
Meneja yuko vizuri. Namsifia, ajielewa.
Sasa kama mshaanza kwenye bilioni hivi si mtawatisha mapromota?
Pia yes, kashasema yeye anataka kupromote yeye. Nimwambia aje, mimi niko tayari. Wewe bosi wangu afu tunaenda kupiga, mimi niko tayari.
Uko mpige bosi.
Ukisema kupiga tunaenda kupigana.
Unataka kupiga na bosi. Ngumu, ngumu sana hiyo. Ngumu sana hiyo, lakini ngoja ngoja tuone. Tukimaliza hili mtaheshimiana.
Heshima itakuwepo na hii ajue kabisa hii fight. Mmoja akipoteza aenda kupotea. Yeah. Mmoja atanyanyuka, mmoja atazima. Yoyote. Mimi naweza nikazima akanyanyuka yeye, au yeye anaweza kazima yeye akanyanyuka.
Na utapaka piko siku hiyo tena.
Piko lazima zipakwe. Yaani piko lazima, kwa sababu ndio kila mmoja ana style yake.
Inaitwa identity. Hiyo ndo utambulisho wa Twaha Kiduku ulingoni.
Sijui ndo identity, sijui identity hiyo hivyo hivyo. Sawa, zitapakwa na kiduku kitanyolewa. Maana kinyoa pale watu watabishi sio tu kiduku tu akipala, kwa kiduku kitanyolewa.
Ila hizo piko sana ndo zinazo, yani hizo akiziona ndo zinampa morali kabisa.
Zinampa morali. Sasa
Mama yake sasa yuko anachora chora wali kule piko.
ndio sasa ndio hivyo sasa. Kikubwa yote na yote tuache habari za kupaka piko, maana tunaenda mbele hadi nyuma bwana wewe saini tu. Tuje kuiti kwa hiyo mtu kuja kusaini, Watanzania wapate kile kitu ambacho wamekichukua wakitaka kwa muda mrefu. Umeona? Hizi sio piko, hizi ni janjo. Umeona sasa yeye kwa sababu hajui, anajua kwa mamake alikuwa anapaka tu piko, ajua kila mtu akichora hivi ajua piko. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo mimi namkaribisha tu.
Alafu tu siku hizi kama kwenye peji yako ukiingia kama mganga, kama yaani baba fight yenu hii mpaka kama itachezwa ina mambo mengi. Umeshakuwa mganga siku hizi.
Mbona viklipu vingi tunatoaga vya comedy mara hivi. Ya mwisho labda ndo nimeachia uganga, lakini yote katika kuitangaza bidhaa yangu ya Bakhresa Group. Mimi kwa sababu namshukuru Mungu ni balozi wa Azam, umeona, na watu wa Azam wataji kuona tu kwa wabunifu. Umeona? Nikaona sasa eti mwake bondia basi kwa sababu ndo nakimbia kunywa maji ya Azam, maji ya uhai yale. Kwa sababu bondia. Hapana, muda mwingine jamaa kama vile umeona clip ile. Yaani ni ubunifu tu, mradi yote na yote tupate kuzitangaza bidhaa za Bakhresa Group vizuri.
Haya, mimi nakutakia kila la heri. Twaha Rubaha Kasim Kiduku, kauli yake ya mwisho amemwambia Hasani asaini. Yaani haya mambo yote yaendelee, lakini akubali tu kusaini.
Kinuke.
Kinuke, alafu baada ya raundi sijui ni 4, sijui ni 8, sijui ni 12 za mchezo, kuna mmoja atashuka. Mimi nimebaki nayo hiyo, na mmoja atashuka, mmoja atapanda.
Mmoja atashuka mmoja atapanda. Hii fight ina draw hii.
Haina?
Hii fight ina draw. Yaani mmoja lazima akae. Kama sio mimi. Haina draw hii. Nakwambia.
Hiyo ndo fight ambayo itatufanya tusilale au ucheze alfajiri saa 10, saa 11 ile.
Mida yetu, wengine ndio kulala, wengine wanaamka. Ndio mida mizuri.
Saa 6, saa 6, saa 5, saa 6 fulani. Lakini sasa hivi tu mazoezi unafanya.
Namshukuru Mungu. Sasa unajua ukiona game unafanya mazoezi yale sio kukamia. Kwa ajili ya kuweka mwili sawa. Kwa hiyo unapopata fight ndio unaongeza uzito kidogo.
Haya, mnacheza kilo ngapi? Hasani kapanda juzi. Hasani amecheza kilo ngapi Zanzibar? Na wewe uko kwenye kilo zako zile zile. Kwa hapo fight ikitokea nani anamfuata mwenzie?
Subiri aje kusaini. Kwenye maelewano pale, kwenye kusaini pale ndio kwenye maelewano. Pale pale kwenye kutia wino pale. Ndio bwana, bwana wewe juzi nasikia mwenzetu umecheza kilo 78. Haya watu wasikia sasa huko kwa sababu mimi nilicheza kilo 78, sijui aje kilo ngapi bwana, kuaje wakati umecheza juzi hapa kilo 78 si 76. Kwa hiyo pale kwenye pale ndipo patakuwa na maelewano. Sasa labda aje kuleta complaint ya
Au upande wewe? Au wewe utapanda?
Kupanda vipi?
Fika kwenye kilo 78.
Kwa mimi kilo zangu ni kilo ngapi? Mimi kilo zangu ndio 76, mimi ya 78 nafika, 76 nafika.
Yeye tu.
Yeye tu. Si njoo 69 huku.
Shosho.
Ah, jamaa maisha yapo.